Tukatae kuambukizwa na wakaliwa. Sisi tutaendelea kupambana. La mwisho sio zuri kwenu. Nilipokuwa nahangaika na wachache wenu tunatafuta jimbo, niliwaambia wenzangu ambao imani ilikuwa ndogo sana kwamba mbona jimbo tumehangaika nalo utaweza. Niliwaambia nikilipata mnipe heshima ya kipindi kimoja. Kweli si kweli? Nataka kuonyesha mfano wa watu, tusing'ang'anie madaraka. Na vijana niwaambie, ukipata cheo cha kuchaguliwa, tafuta upenyo wa kuondoka, watu wanakupenda. Mnanipenda au mnipendi? CCM oye! Sasa mwenyekiti wa mkoa, jambo hili sikuwahi kulisema hadharani, ndio maana nasema na wewe upo na utatusaidia kuwafikishia. Of course katibu mkuu wa CCM anao taarifa, nimeshamfikishia taarifa. Sasa kipindi kimoja kinaisha mwezi Juni, na mimi huwa sibahatishi maneno yangu, na niwashukuru sana wazee, hamjaja na siwaambii mje, msije kunifuata kunibembeleza. Huo ni uamuzi wangu. Jimbo tulipata, kamanda wenu nilihangaika na hali ya usalama haikuwa nzuri. Mwenyekiti, nikwambie, ilifika hatua sisi kule Kaliua hatuli chakula. Ilifika hatua tunalipia guest lakini hatulali hapo. Nyinyi wengine hamkujua. Tunafika guest tunalipa kwamba na tunaandikisha tutalala hapa, lakini tunaondoka tutalala Tinde, tutalala Urambo, tutalala wapi. Ndio usalama tuliokuwa nao, hali ilikuwa mbaya, lakini tulitumia mbinu mpaka watu wakafikiri mimi nimehongwa pesa. Nawapa tu kumbukumbu, lakini kumbe ilikuwa mbinu. Unapokuwa kwenye mapambano ya vita lazima ujue mbinu mbadala. Nikajinyenyekeza, wapinzani wangu wakalegea, nikapiga. CCM oye! Nimeona niyaseme haya, sina hakika kama nitapata nafasi nyingine, kwa sababu mchakato wa uchaguzi unakuja na wapo ndugu zetu, ndio haki yao. Na mimi nilisema nikitoka mimi waje ruksa, wawe tu wavumilivu, wasubiri tu taratibu, wasubiri tu taratibu, kwa sababu mbunge bado nipo, lakini ruksa. Kwa hiyo nyinyi nawaambia, kama mtu alifikiri na tania tania, kipindi hiki kimoja mimi inanitosha. Na ninawashukuru sana kwa kuniamini, lakini sijaacha siasa.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Shule za St. Mary ni shule bora nchini kwa utoaji wa elimu. Ni shule zinazofundisha kwa kufuata mitaala ya Kiingereza au English medium. Wazazi wanaojali elimu hupendelea zaidi kuwapeleka watoto wao kwenye shule hizi kwa sababu zinatoa elimu iliyo bora na kuwepo kwa mazingira mazuri ya kufundishia. Shule hizi za St. Mary zinazomilikiwa na mama mchungaji Gertrude Lwakatare zinapokea wanafunzi wa rika tofauti kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4.
Mlete mwanao ajifunze kuongea Kiingereza akiwa na umri mdogo kabisa. St. Mary ni shule zinazopatikana nchi nzima. Kwa mawasiliano zaidi piga simu sasa kupitia namba 0652 74 19 87 au 0712 87 25 97 na 0654 99 41 93. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram wanatumia @stmarys_schooltz. Kwa elimu ya uhakika, jibu ni shule za St. Mary.